Ndugu zangu wa Tanzania, kama mnavyoona hapo mbele yenu kuna chupa mbili za mafuta ya kupikia ambayo mimi nimenunua nikidhani kwamba haya mafuta ni ya alizeti, lakini kwa bahati mbaya sana mafuta yaliyopo ndani ni tofauti kabisa na kibandiko hicho hapo ambacho mmekiona. Na kibandiko hicho ina maana kina represent kampuni fulani ya mafuta ambayo inatengeneza mafuta haya, lakini inavyoonekana kuna wajanja wachache ambao wanatumia mwanya huu wa kibiashara kuchukua mafuta ambayo si ya alizeti na kuweka kwenye madumu na kutafuta karatasi kwa maana ya chapa au logo ya kibiashara ya kampuni fulani ambayo inaashiria kwamba mafuta haya ni ya alizeti, tena yana vitamini na mambo yote ambayo yanatakiwa yawepo kwenye mafuta ya mlaji. Lakini cha kustaajabisha, nilipofungua mafuta haya kwanza kwa nje tu, maana mimi nilikwenda dukani nikabeba tu, sikuchunguza pale pale. Sasa nilipofika nyumbani ndo nakuja kuangalia haya mafuta. Kwanza rangi yake tu ya nje inaonyesha kabisa kwamba haya mafuta si yenyewe, si ya alizeti, bila kujali ni ya Singida au wapi. Mafuta haya si ya alizeti kwa sababu rangi yake ni tofauti kabisa na mafuta ya alizeti yalivyo. Ukiangalia harufu, mafuta ya alizeti hata kama yako refined kwa namna aina yoyote ile, bado kuna kuwa na ile harufu ya alizeti unaisikia kwenye mafuta kwamba mafuta haya yanatokana na alizeti. Mafuta ya mawese utasikia harufu ya mawese, mafuta ya ng'ombe utasikia harufu ya ng'ombe, mafuta ya mbuzi utasikia harufu ya mbuzi. Sasa mafuta haya hayana harufu hata chembe. Sasa sijajua mafuta haya kwanza yametokana na nini, kwa sababu kwanza hakuna harufu ya aina yoyote, alafu kuna particles precipitate za kutosha kwenye mafuta haya, ni mazito kuliko kawaida, alafu yana uchafu wa aina zote unazoziona wewe. Nimeweka kwenye chupa hii ya kawaida mafuta haya ukiangalia, pamoja kwamba na quality ya kamera inaweza isiwe kali sana, lakini mafuta haya yana matatizo. Kivipi? Mafuta haya si ya alizeti. Mafuta haya ni mafuta feki na yapo madukani, watu wanakula, wananunua wakidhani kwamba wananunua mafuta ya alizeti. Na mafuta ya alizeti kisayansi yana manufaa kwenye mwili wa mwanadamu, lakini mafuta haya si ya alizeti. Mafuta haya yana cholesterol nyingi tu. Mafuta haya yana vipande pande ambavyo bado vimeganda ndani yake. Nadhani wenyewe mnafahamu mafuta, anazungumzia mafuta aina gani. Ndio yamewekwa kwenye chupa hii ya mafuta ya Singida kwamba ni mafuta ya alizeti na yanauzwa madukani na kodi yanalipiwa na watu wananunua, lakini si mafuta yenyewe. Sijajua ni kwa sababu ya ile kasumba ya mafuta au ndio utaratibu huu upo unaendelea toka mwanzo, sielewi. Lakini wahusika, tafadhalini jamani, madukani mpite mkague mafuta haya tunayouziwa kwa kweli. Wengine wanasemaga kuna mafuta ya transformer, si mafuta ya mimi sitaki kuongea sana, lakini kikubwa ni kwamba mafuta yaliyopo madukani ni tofauti na kile kilichopo nje ya kontena la mafuta. Kontena la mafuta linasema mafuta haya ni ya alizeti, alafu ndani unakutana na mafuta yana chembe chembe nyekundu kama vile damdamu au sijui vitu gani. Naomba niishie hapa, muda ukiwa mkubwa na the amount of data katika kuupload hii video ni yenyewe ni kubwa, inani cost. Nadhani ujumbe umefika ndugu zangu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tusaidiane. Haya mafuta ni feki, haya mafuta si yenyewe. Tusaidiane Watanzania, tafadhalini. Asanteni sana.